Yote kote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa kama balozi wa Grand Star Tanzania Limited, niko fire, niko moto bro, na furaha iliyopitiliza.
Naam.
Nimefarijika, nimefurahi. Napongeza sana wana Simba wenzangu, napongeza penzi na wanachama, napongeza sana viongozi wangu kwa ujumla, mshikamano walioonyesha, bila kumsahau mzee wangu mzee Azim Dewji, maneno yake mzee Dalali na wengine wote.
Naam.
Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana. Mzee amekuwa milioni, nimeingia nusu hatimaye baada ya maneno mengi sana, mwaka robo, mwaka robo, mdogo mdogo, tuko nusu. Hawaamini macho yao, hawaamini, hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao.
Bwana, hii nyimbo ilikuwa ni kama masiara hivi, hawaamini macho yao. Pengine leo ndio mmeanza kuwadhihirishia kwamba Simba ni kubwa katika michuano hii ya kimataifa, hususan kwenye logo za CAF.
Hilo linajulikana, ndio maana CAF wanakuelewa sisi. Waarabu sio timu ya kubeza, Almasi sio timu ya kubeza, isipokuwa napongezaje mwekezaji wetu ameleta quality ya hali ya juu, ndio iliyosababisha habari hii. Ukiangalia kama kipa wetu Musa kama la Wajina, bro, Wajina, kama kuna uwezekano Kamara apewe uraia atusaidie kwenye goalkeeping, apewe uraia, apewe uraia.
Naam. Apewe uraia.
Unajua kuna watu wa kuwapa uraia, unampa mtu uraia kwa lengo la kukusaidia kwa jambo fulani.
Naam.
Bro, Misri Arabuni kucheza kama vile goalkeeper cha Musa kama la leo si masiara bro. Bro, na furaha leo.
Bwana, mimi nataka walau hata kwa dakika mbili hivi tumzungumzie Elie Mpanzu Kibisawala.
Brr mashine malizia. Brr mashine, mtu ya watu, mtu ya Kongo. Bro, nacho kuambia kuhusu Musa Kamara na brr mashine, uchezaji wao yani wale wawili kwanza kwenye ligi yetu, kama kuna uwezekano kwa kupitia wale Skalia na wenzake, kila mechi tunaocheza tusicheze na wachezaji 11, sisi kwa timu yetu tucheze hata wachezaji 9.
Naam. Naam.
Uwezekano huo upo bro.
Asante.
Timu tuliokuwa nayo na fulani tuliokuwa nao katika asilimia 99.9 za watani wote hawajaridhika. 99.9, hakuna mtani hata huyu aliyoridhika, zaidi ya Baba Aziza, Mheshimiwa Ridhiwani na ndugu yake Ahmad Pazi wa Buguruni tukwa Mnyamani, lakini wote ukopoo wote, hakuna hata mmoja aliyoridhika.
Naam. Naam. Naam.
Tunajua waliwapokea, ushahidi tunao.
Naam. Naam.
Milioni kwenda kuwa na umewaumiza sana Young Africans kuliko Al Masry.
Wataumia sana, ngoma sio yao, kibao wanaangalia nini? Tuliwaambia Simba ni timu kubwa tofauti na wao wanavyofikiria.
Ngoma ya kitoto haicheshi.
Bro, mimi nilipata bahati kati ya baadhi ya mashabiki tuliosafiri kwa gharama zetu kwenda Misri.
Naam.
Mimi nilipanda aeroplane kama unavyotuona wana Simba tuko nusu, tunaendelea kupanda tena aeroplane na wenzetu wanaendelea kupanda mate mbele.
Naam.
Asante.
Shughuli yao ishaisha. Pana nini tena? Pana nini? Tunaendelea kupanda aeroplane. Bro, ukitaka kujua nusu sio masiara, mwambie shemeji nyumbani akupikie nusu afu ule.
Simba.
Leo narudia tena, ukitaka kujua nusu jinsi ilivyokuwa ugumu wake, mwambie shemeji nyumbani akupikie nusu ule, uone kama utaimaliza.
Naam. Naam. Naam.
Young Africans walifika fainali ile kombe la shirikisho. Performance ya Simba inakushawishi kiasi gani kwa namna kufanya vizuri kimataifa?
Au unavyosema na sisi mbona tulifika fainali kipindi kile, bado hata kwenye beseni haupo, hata ile mamania haupo. Tulifika hata Mheshimiwa President mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu aliwafafanulia watu quality ya wachezaji wetu unaiona, ball position za kumwaika wana Simba kama unavyoona tunazidi kufurahi.
Naam. Naam.
Na leo kama kawaida wana Simba wanaelewa, hatukupiga pira Zuku Mselebende wala Zuchu.
Naam.
Leo tumepiga pira Sapeda safisha pendezea kwa Dar es Salaam. Kesho tuko wenyewe tu wana Simba.
Naam.
Kama walikuwa wanataka hatua za mikwaju ya penalti Waarabu, kumbe na nyie mlikuwa mkisubiri.
Hawakujua kama tuna Musa kama anadaka mpaka upepo.
Taarifa kuwa hawana.
Hawaamini macho yao.
Neno moja kwa Musa Pilipili kama kile ambacho
Ami nachomwambia nizamu zake na Mungu amemjalia, unajua amebatika kwenda Hija yule. Pipi kama amebatika kwenda Hija.
Aendeleze ibada na kila kitu, tutamwombea uraia naye awe goalkeeping wetu. Waarabu hawaamini, wanaulizana mara mbili mbili, huyu kipa raia wa wapi?
Mnamtaka nani baada ya hapa?
Hata target yetu yeyote yule na aje, yeyote aje, tunaweza kwenda Misri au tukarudi zetu South Africa, ndio ratiba ilikuwepo na mechi inachezwa saa 1.
Tunawataka Yanga. Tunawataka Yanga. Wasikatae ligi zote. Popote mtaenda.
Yeyote aje, sio hawa tu, waje mpaka Arsenal bwana, wewe vipi?
Yupi rais? Stellenbosch ama Zamalek?
Waje mpaka Arsenal, mpaka Liverpool.
Mnyama.
Yaani umefikia huko pasi milioni.
Kikosi kama nilichokuwa nacho unategemea nini? Kikosi sio masiara.
Mle mpango.
Malizia brr mashine, mbona unapanda bwana? Au umetumwa? Malizia brr mashine, ili mpanzo brr mashine kibisawa.
Kulikuwa kuna maneno kati yake na Mpanzu kwamba walikuwa wanamfananisha Mpanzu na Pacome.
Wewe utaenda motoni wewe. Kuna watu leo wanatafuta dhambi maksudi ya. Yaani wewe unaitafuta dhambi maksudi, wewe target yako enda motoni.
Kama anamfananisha Mpanzu na Pacome.
Akapimwe kidogo akili, akapimwe akili. Kuna vitu viwili tofauti. Elie Mpanzu pale ndo kwanza uko asilimia, mwenye alisema 70%. Lakini mimi ninavyoona kama kamaliza vile. Yule ukimwangalia Elie Mpanzu ana vitu vyote tofauti na uliomtajia wewe. Elie Mpanzu ana ball control, ana ball fitness, ana ball food, ana ball speed. Hivyo vitu vyote anavyo. Kwa hiyo sasa unamtajia, mimi naona sielewi, sio na ball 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 ball, sielewi mpaka sasa hivi.
Hii tunavuka imekamilika. Pengine tunaweza kutumia kwamba Simba imejipata
Kwanza nashukuru mashabiki wenzangu ambao tulibahatika kuhudhuria hamasa zote zile za kuanzia Mbezi mpaka Mbagala, Mbagala studio kote kwenda kuhamasisha wanasimba zetu waje uwanjani, na kweli wanasimba wamekuja, tumefurahi, tumeingia nusu fainali wote. Yaani hii watu washaingia kwenye rekodi. Hii rekodi si masiara. Hii rekodi ya kuingia hii nusu fainali si masiara. Zipo timu zishafika karibu miaka mpaka 30 hazijaingia nusu fainali, zimekuja kuingia, matokeo yake kwa vitu vya ajabu walivyofanya.
kulingana na udogo wa Simba wa kujenga kikosi. Wachambuzi wengi walisema kwamba Simba msimu huu hatofanya vizuri na kuwapa nafasi kubwa sana kufanya vizuri kimataifa.
Wewe ndio mmoja wapo wachambuzi na ndio katika nyewe wachambuzi kanyela Mungu. Simba haijawahi kuwa ndogo blaza, hata Simba akiwa dogo dogo janja ujue Simba mnyama. Bro, unajua unanichelewesha, nataka nikalale Ikulu vile. Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani. Na kutaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa.
Asante.
Leo hii baada ya timu yao kufika katika hatua ya nusu fainali, kama hivyo unavyoweza kuwaona wanatoka ni sura za bashasha kweli kweli, ambazo zinaendelea kutamalaki katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Walisema hayawi, hatimaye sasa mnyama amefanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali. Wameandika historia katika uwanja wa nyumbani. Hawazungumzi sana leo zaidi ya furaha, ni zaidi ya furaha kweli kweli, kama hivyo unavyoona ndio wanatoka mashabiki wa Simba wanafurahia kweli kweli. Ulikuwa na za aina gani?
Sana tunashukuru Mungu tumevuka na lengo letu la kuvuka sisi.
Ilikuwa maneno yalikuwa ni mengi mtaani, walisema Simba aende.
Maneno yalikuwa mengi, lakini